Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Sina tabia ya kusimama.
Asante, karibu Mheshimiwa Naibu Spika.
Kutokana na Mkoa wa Dar es Salaam kuchangia pato la serikali kwa zaidi ya asilimia 75 na miundombinu yake ya barabara na mifereji imeharibika sana, na kutokana na shida hii mapato ya nchi yanaweza yakapungua kutokana na miundombinu hii kuchelewesha kuendesha uchumi kwa haraka. Sasa kwa nini serikali isitoe kauli kwa wakurugenzi wote halmashauri ya Dar es Salaam kuzingatia manunuzi, sheria ya manunuzi kwa kutumia kipengele cha emergency procurement ili barabara hizi zitengenezwe kwa pesa za serikali ambazo zimechangia kuleta kwenye halmashauri zetu na own source ambazo tunazo wenyewe. Nikizungumzia mfano manispaa ya Ilala tumeshatenga pesa, lakini mchakato wa kutafuta wakandarasi unachukua muda mwingi sana na kuchelewesha maendeleo ya Dar es Salaam na kuchangia mikoa mingine mapato yametoka Dar es Salaam.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa barabara zetu hizi za wilaya katika uchumi wa taifa letu. Na ni dhahiri kwamba kumekuwa na mvua kubwa sana ambazo zimeleta madhara mbalimbali katika miundombinu. Na serikali pamoja ya kwamba kuna fedha nyingi ambazo zimetengwa na zinaendelea kutengwa, inakusudia kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu hii. Aidha, kutokana na mvua ambazo bado zinaendelea kunyesha katika kipindi hichi, hatua za manunuzi zinaendelea huku tukisubiri kwamba kipindi mvua zinapokatika ili serikali sasa wakandarasi waingie uwandani kuanza kufanya marekebisho ya barabara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upekee kabisa, kwa sababu ofisi ya Rais TAMISEMI tayari ilishatoa maelekezo kwa baadhi ya halmashauri na hasa za majiji ziweze kutenga fedha kutoka kwenye own source kwa ajili ya marekebisho mbalimbali ya barabara. Na kwa sababu kuna mazingira mengine ambayo barabara zinakuwa hazina mawasiliano kabisa. Kwa hiyo kwa kuzingatia maelekezo yaliyotolewa huko awali na Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, basi nichukue nafasi hii kukumbushia maagizo yale na halmashauri za majiji ziweze kuchukua hatua za kidharura, kwa sababu tayari zimeshatenga fedha kwenye own source ili ziweze kwenda kufanya marekebisho na hasa kwenye maeneo ambayo mawasiliano yamekatika kabisa na barabara hazipitiki.